Ni Zanzibar, lakini hapa ni palipo uwanja wa Amani Complex. Saa 10 Simba dhidi ya Stellenbosch ya Afrika ya Kusini. Lakini aliye mbele yetu ni shabiki mwanachama kijana wa klabu ya Yanga, yupo hapa. Swali ni moja tu, jina lako nani? Lakini pili, umekuja kuwaombea dua Simba waende fainali ama umekuja kuombea dua Simba waishie nusu fainali?
Ya, kwa majina mimi naitwa Sabasi Simon Mpenda, ni mshabiki wa klabu ya Yanga Africa. Nimekuja kuwashiriki wenzangu wana Simba Sport Club kwa mchezo huu wa leo wa tarehe 20 na tarehe 20 mwezi wa 4 2025. Waweze kushiriki vyema na kuhusu kwenye mchezo huu waweze kupata pointi.
Kwa hiyo kwa kifupi kwamba umekuja kuiombea dua Simba iende fainali, si ndio?
Ya, mimi kwangu mimi nimekuja kuiombea Simba ipate finali iweze kushinda kushiriki.
Unafikiri ni kwa nini umeamua kuombea dua tani zako kwa jadi? Kwa nini umeamua hivyo?
Cha kwanza Simba imenifurahisha sana kidogo. Ya, imecheza vizuri na mchezo wao tu tuseme kiujumla mimi naupenda. Ya, kwa hiyo ndo kitu ambacho kimenibidi hadi nikaja kuangalia mchezo huu wa Simba Sport Club.
Ukipewa nafasi sasa hivi wewe kama mshabiki wa klabu ya Yanga, unaambiwa chagua wachezaji watatu kwenye kikosi cha Simba wapeleke Yanga, utamchagua nani na nani na kwa nini?
Ya, kama wachezaji wangapi?
Watatu tu wapeleke Yanga. Kwa nini wachague hao? Nataka uniambie. Wa kwanza utamchagua nani Simba aende Yanga?
Watatu.
Hakuna, unaweza kusema kama hakuna, ulazimishwi.
Hamna.
Hakuna mchezaji mmoja ambaye anaenda kwenye kikosi cha Yanga, si ndio?
Hamna.
Si ndio?
Ya.
Lakini Yanga wako Manyara, Simba yuko Zanzibar, hatua ya nusu finali kimataifa. Unasemaje hakuna mchezaji mwenye uwezo wa kucheza Yanga ikiwa Simba ndio ambaye kimataifa?
Ya, mchezaji wa Yanga je?
Simba wako kimataifa nusu finali, Yanga mpo Manyara mnacheza na Fountain Gate. Inawezekanaje klabu yenye ambayo iko nusu finali Afrika hiyo haina wachezaji ambao wanaweza kucheza Yanga hata mmoja?
Hapo kidogo nimechanganya. Ya.
Sasa tukae hapo kwenye mchezo wa kawaida. Wazanzibari leo wana nafasi ya kuisaidia Simba kwenda hatua nusu finali ya kwenda finali. Simba mchezo uliopita kule ugenini Misri alipoteza goli 2-0, akaja Dar es Salaam akashinda 2-0, akaenda kuvuka kwenye mikwaju ya penalty. Ni maneno gani ama ni ujumbe gani ama ni ushauri gani unaweza kuwashauri wana Simba leo hii dhidi ya Wasauzi hawa?
Zidi ya
Dhidi ya Wasauzi unawashauri nini wana Simba?
wana Simba mimi cha kuwashauri tu wazidi kupanda mbele kutokana na hii
Ngumu kusema eh? Sogea mwana Simba hapa. Njoo mzee wangu hapa. Njoo hapa na vaa miwani, vua miwani tuongee. Safi sana. Bwana mwananchi ameshindwa kumaliza maneno yake. Sasa sijui anawahofia, mmemzunguka, mpo wengi, mmemzingira. Leo Simba yupo kwenye ardhi ya mapinduzi. Na Simba amekuja hapa anataka kufanya mapinduzi ya kwenda hatua ya fainali. Miaka 32 iliyopita Sportivo Aviaco ya Angola walikuja pale shamba la bibi wakapigwa 3-1. Mchezo wa pili Simba akatoka suluhu ugenini akaenda fainali. Safari hii miaka 32 baadaye Simba yuko Amani Complex dhidi ya Waswahili wenzetu wengine kutoka Afrika Kusini. Unaiona historia ya Simba ikienda kuandikwa kwa klabu ya kwanza kucheza fainali mara mbili kwa vilabu Afrika?
Kuna kila dalili za kwamba Simba safari hii tunaenda fainali. Timu yetu imeimarika, ni timu nzuri, sawa. Timu ina kocha mzuri, wachezaji wa benchi wanaoanza na wa benchi ni karibia wote wanafanana tu. Huoni kwamba kuna pengo kama zamani ukuta kwamba anatoka fulani anaingia fulani, da mnajiuliza. Lakini timu iko vizuri. Simba iko vizuri na tunaamini tunaenda fainali.
Kuna swali moja huwa linaulizwa. Mchezo uliopita Mukwala alianza kikosi cha kwanza na akafunga goli na akafunga na penalty pia. Kwako kama shabiki wa klabu ya Simba kisiwani Zanzibar, unatamani kumwona Fadlu akiendelea na Mukwala kikosi cha kwanza ama akimrejesha Ateba kikosi cha kwanza?
Mimi nakwambia hivi ilivyo, kwa vyovyote Mukwala leo anaanza, au kama atachezesha double striker watakuwa wote wawili, lakini kwa vyovyote tayari Mukwala kasha kliki kwamba yani hana ile hofu tena ya uchezaji. Huyu akipangwa Ateba bado atakuwa na hofu ya mashabiki kwamba mashabiki wanakuwa kama hawamwamini vizuri. Kwa hiyo atabidi aanze tu kwa vyovyote. Mukwala ataanza kama striker leo.
Anakufunga ngapi Msauzi leo?
Mimi Simba ina maajabu yake. Hatujamfunga mtu goli nyingi safari hii mpaka sasa hivi. Maana tuna watu wafungwa 7, kuna mtu alishafungwa 6, sawa, kwa mashindano ya kimataifa. Sasa huyu Tukimpatia dozi ya 5 nafikiri zinaweza zikamtosha sana.
5-0.
5 bila yetu.
Sema inshallah.
Inshallah, inshallah.
Asante sana.
Sasa.
Derbies and City are in front. Kevin De Bruyne.
Chilunda mwaga cross majanga. Oh.